Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na mwanaume wake ambaye ni Kevin Swax. Inavyoonekana ni kwamba Hamisa Mobetto kama ambavyo anaahidi kwa mashabiki zake hata kwa Mungu wake kwamba bwana anamuomba sana Mwenyezi Mungu amsaidie huyu jamaa awe mtu wake wa mwisho kabisa. Na watu wengi walikuwa wanauliza sasa kwamba kwa nini hajampeleka nyumbani kwao na nini. So leo bwana ndo siku rasmi ambapo Kevin Swax ameweza kwenda nyumbani, ameweza kupelekwa nyumbani kwa Hamisa Mobetto na ameenda kuonana na mama yake mzazi na Hamisa Mobetto. Mambo ni mazuri kweli kweli, lakini pia maandaliwa hapo, naona chakula kama chote, jamaa aweze kupiga mambo na nini. So ugeni ni mzuri yani. Kwa kifupi tunasema ugeni uko poa. Na huyu jamaa manake Hamisa Mobetto ndo mtu wa kwanza sasa kumpeleka nyumbani kwake au nyumbani kwao. Nadhani labda mtu ambaye alipelekwa alikuwa ni Diamond Platnumz kutokana na kwamba alikuwa amezaa pamoja, au sio? Na mwenyewe alikuwa anafanya interview anasema kwamba mwanaume ambaye anadate naye si rahisi sana kumpeleka nyumbani kwake kwa sababu hataki watoto wake wale awachanganye. Kila siku anakuja baba mwingine, mapenzi na yenyewe hayaeleweki. Unaona bwana, labda anakuwa na mtu huyu anakaa baada ya mwaka mmoja anashindwana na nini, anaingia tena katika mahusiano mengine. Kwa hiyo kama hawa watu wote utakuwa unawapeleka nyumbani, maana yake ni kwamba watoto wale wanashindwa kukuheshimu kama mama. Sasa nadhani huyu bwana kama ambavyo Hamisa amesema kwamba huyu ndo wa mwisho na ndo hivyo amepelekwa nyumbani, na Mwijaku kama ambavyo alisema kwamba jana ndo ilikuwa itolewa barua ya posa, lakini hawakutoa, so manake labda leo ndo imepelekwa barua ya posa. We don't know, hatujui. Lakini kuna video ambazo zimeweza kupostiwa, Hamisa Mobetto bwana akiwa na huyu mwanaume wake akiwa pale nyumbani kwa Hamisa Mobetto na nini, na pia Hamisa amemkutanisha na mama yake mzazi, na jamaa anaongea Kiingereza. Sasa sijui mama pia yuko vizuri kwenye Kiingereza, kwa sababu kuna Kiingereza fulani hivi ambacho alikiandika kwenye akaunti yake Instagram, watu wakamkosoa kosoa na nini, lakini pia nadhani yuko vizuri, watazungumza na wataelewana vizuri. Unaona bwana, jamaa pia anavyoonekana ni kwamba anaheshima sana, kwa sababu alipomuona mama kiukweli alijikunja, alijikunja mikono na kumuonesha heshima kama mama. Unaona bwana, na sio kuonekana kama msela msela tu. So nadhani jamani, tuangalie hapo zamani video alafu tusome hapa maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini.
So.
Gang, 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 gang.
Welcome.
Thank you.
Oh, this is my mother. This is Isa.
Gang, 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 gang.
Welcome.
Thank you.
Oh, this is my mother. This is Isa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba nyie, hebu itaneni jamani, hebu itaneni. Anasema wapi Dorosi kwamba wapi Dorosi Official, mwenye masofa yake yaliyoliwa na panya aliyekuwa anataka kupaona ndani ya nyumba, ndani kwa nyumba ya Hamisa. Yuko wapi Dorosi Official mwenye masofa yake yaliyoliwa na panya aliyekuwa anataka kupaona ndani kwa nyumba ya Hamisa? Akaja akasema alienda wapi yule nyani Zari Nation alienda wapi? Hapa naona wameanza kuwachamba Wale watu wote ambao walikuwa wanataka kupaona ndani kwa nyumba ya Hamisa Mobetto. So pia wameshindwa kuongelea hata vitu gani ambavyo wanataka kuongelea, wameanza kuongelea jinsi ambavyo panaonekana palivyo ndani kwa nyumba ya Hamisa Mobetto. Pako vizuri kweli kweli. Mdada wa watu kajipanga, yuko vizuri kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba leo sifanyi kazi walai, nipo na simu tu jamani, raha. Yakaja akasema yani jamani, raha kweli kweli. Yakaja akasema raha sio ndogo, kwa sababu kwamba mimi toka asubuhi sijaosha hata vyombo jamani. Yakaja akasema kwamba jamani, acheni Mungu aitwe Mungu, hongera Hamisa wetu. Yakaja akasema kwamba nimefurahi kupata furaha, Mungu akamsafisha dharau za waliomdharau, mwache Mungu aitwe Mwenyezi Mungu. Mwingine pia akaja akasema Hamisa umetisha love. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa wetu mzuri bwana, anasema ana ngozi nzuri safi. Kwa sasa kwamba we kaka, Mungu akuweke, uko tofauti sana na wanaume wengine, umesema ukweli kabisa, Hamisa ni mzuri bwana. Watu bwana, haya sawa. Yakaja akasema ngoja nipike chai jioni kabisa ili nije kushinda Insta. Yakaja akasema raha isee, mjue mimi siku hizi nalala bila kulala. Anasema mimi siku hizi nalala bila kula. Kila muda na jioni nimeshiba tu kwa hizi raha za Shem na Hamisa. Anasema make Juma Lokole akiona hii sijui atajisikiaje. Yakaja akasema jamani nalia kwa furaha. Yakaja akasema kwamba ukizima data kidogo tu ukirudi kuna mapya. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie I'm so happy, utasema mimi ndo Hamisa. Yakaja akasema leo tunazika watu. Yakaja akasema raha Hamisa wetu. Kwa sababu kwamba walahi, yani walahi Hamisa, Mungu akubariki kila siku, furaha idumu daima. Yakaja akasema inshallah Hamisa Mobetto, Allah awajalie mfunge ndoa. Yakaja akasema sasa mbona warusha nusu nusu jamani. Yakaja akasema I'm so happy for you. Yakaja akasema kwamba iliandikwa wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Mwingine pia akaja akasema Mungu akuepushie mabaya wote na hao wanaokutakia mabaya, Mungu atakuvusha na lengo litatimia. Mwingine pia akaja akasema kwamba amin, kwa sababu kwamba umelala shoga yangu amka. Yakaja akamtagi pale rafiki yake kwa sababu kwamba we are happy even your haters are happy are happy too. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba banange happiness is killing me. Yakaja akasema banange nyabo I am too. Yakaja akasema mama Misa anajua Kiingereza kweli. Yakaja akasema kwamba love you, love you, love you so so much Hamisa Mobetto and your family. Yakaja akasema atakufa mtu leo. Atakufa mtu leo. Kwa sababu kwamba sasa kwa nini maua mezani? Akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba mpaka raha, love you Hamisa, I'm from Mombasa. Naona bwana. Do